Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu azidi kupewa sifa. Bwana Yesu azidi kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto wa Mungu Baba, popote ulipo. Namshukuru Mungu kwa sana wakati kama huu tena ametupa sisi nafasi ya upendeleo, nafasi ya kukusanyika pamoja katika ulimwengu wa kiroho, na sisi tunakusanyika kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunakusanyika tukiwa na imani kabisa katika neno la Mungu, tukiwa na imani ndani ya neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana katika ibada hii ya neno la Mungu na maombi. Ninayesema nawe ni Mama El wa Jesus is the Way, na kukaribisha sana. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Na ajenda ambayo tunaenda nayo leo kwa Mungu ni tunakwenda kuomba kuhusu malango ya ndoto. Yaani Mungu apate kutawala malango yetu ya ndoto kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lake. Kwa sababu Mungu ndiye aliyeumba ndoto kama lango ili apate kulitumia yeye kwa ajili ya utukufu wake. Lakini dhambi ilipoingia ikavuruga utaratibu wa Mungu. Na shetani naye amekuwa akiiga, akiteka malango ya ndoto ya watoto wa Mungu na kuyatumia yeye. Na watu wengi wamekuwa wakiteseka kwenye kifungo hiki. Kuna watu nimeshakutana nao, mwingine ameokoka kabisa vizuri, anaomba, anasali, lakini anashangaa bado anapata uvamizi kwenye ndoto. Kuna wengine wameamka asubuhi wamenyolewa nywele, kuna wengine wamechanjwa, kuna mambo mengi yametokea kwenye ndoto. Kuna ndoto mtu unaamka unakuwa umetoka jasho, yani ule hofu ambayo ilikutokea kwenye ndoto. Kwa hiyo tayari hapo unaona kwamba mlango kazi yake ni nini? Mlango kazi yake unaingiza kitu au unazuia kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kabla sijaanza, ninaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii na kuikabidhi katika mikono ya Mungu Baba aliye hai. Baba, ninasema asante kwa uaminifu wako na ukuu wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaliitia jina lako Mungu, ni jina lililopita majina yote. Umesema katika neno lako, tunapokusanyika kwa jina lako Bwana, tukiliitia jina lako Baba, hakika Mungu tutaokolewa, na wewe upo katikati yetu Baba. Nami Mungu nakushukuru kwa sana wakati kama huu, nalitukuza jina lako na kuliinua jina lako. Sante Bwana Yesu kwa ajili ya madhabahu hii Bwana, kwa maana ni madhabahu yako Bwana, umeifanya wewe kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Nami Baba, katika jina la Yesu ninanyunyiza damu ya Yesu Kristo ya Agano Jipya kwenye pembe zote za madhabahu hii Bwana. Ninaichovya madhabahu hii kwenye kisima cha damu ya mwana kondoo wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Mungu nakushukuru kwa nafasi hii Bwana. Sante Mungu kwa muunganiko huu Bwana. E Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako wote katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa na kila mkusanyiko Bwana. Kwa maana Mungu umenituma mimi kama chombo chako Baba, unanitumia. E Bwana Yesu, ninaomba upate kuturehemu, utusamee dhambi zetu na uovu wetu na uasi wetu. Utuoshe kwa damu yako, tusafishe kwa damu yako Baba. Nami ninaichota damu yako takatifu ya Agano Jipya. Nami ninajidumbukiza na kujichovya kwenye kisima cha damu ya Yesu na kujizamisha kama kuhani wako Mungu, kama mtumishi wako Bwana, upate kunitumia kama unavyopenda kwa sifa na utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Mungu nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja Bwana Yesu. Ninamwagia damu yako takatifu ya Agano Jipya. Ni damu ya utakaso. Damu yako Baba itakase nafsi za watoto wako, roho zao na miili yao Bwana. E Mungu Baba, nakusihi damu yako ikapate kufungua akili zetu, tukapate kuelewa neno lako na maandiko yako, na Roho Mtakatifu katuhudumie kama inavyokupendeza Mungu, kwa sifa na utukufu wa jina lako. Nijalie Bwana Yesu chombo chako mimi Bwana kulisema neno lako katika hekima yote, katika Roho yako Mtakatifu, kwa ujasiri wote katika Roho yako Mtakatifu Bwana. Sante Mungu Baba, kwa jina la Yesu Kristo naenda kinyume na nguvu za giza na kila roho iliyojiniwa na ujiniwa na itakaojiniwa juu ya elimu ya Mungu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaiangusha, ninaiteketeza na kuiunguza Kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo ninamwaga damu ya Yesu katika anga la ulimwengu na ardhi. Bwana Yesu, ninaachilia damu ya Yesu mahali popote neno hili linapopita Bwana, linapita katika damu yako takatifu ya Agano Jipya, nikiwateka wakuu wa anga wote, wakuu wa giza, wafalme wa anga, majeshi ya mapepo wabaya, mapepo wachafu katika ulimwengu wa kiroho, shetani Lucifer na mawakala wako wote, ninawafunga kwa mnyororo wa damu ya Yesu ya Agano Jipya, ninawaseta kuzimu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na mwaga damu ya Yesu katika malango ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninayashinda malango ya adui kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Baba, nanyunyiza damu yako takatifu kwenye vyombo tunavyotumia kuwasiliana Bwana. Nanyunyiza damu ya Yesu juu ya mkusanyiko huu Bwana. Nanyunyiza damu ya Yesu Kristo ya Agano Jipya kwenye Biblia zetu Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa maana kila kitu kimetakasika sasa kwa damu yako takatifu. Hata mahali walipo watoto wako, haijalishi wako wapi Bwana. Baba, katika jina la Yesu ninaachilia damu ya mwana kondoo wa Mungu ya Agano Jipya iliyomwagika pale juu msalabani. Asante Mungu kwa uaminifu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo nikiteka kila fikra na kuiamuru ipate kumtii Kristo katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nguvu za Mungu zimetufunika nasi tunaenda mbele za Mungu, na kama nilivyosema tunakwenda kuombea malango ya ndoto. Ndoto ni mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlango kazi yake ni kupitisha kitu au kutoa kitu. Na lengo la haya maombi au ili neno fupi ambalo linakwenda kusukuma haya maombi ni ili upate kutambua ya kwamba mlango wa ndoto Mungu ameumba kwa ajili ya kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maadamu Yesu amekufa na kufufuka, amemwaga damu yake ya ukombozi, tuna uwezo wa kutumia damu ya Yesu kukomboa malango ya ndoto ili shetani asipate kuyatumia kuingiza kitu au kupitisha kitu chochote hapo au kutoa kusudi lolote la Mungu ambalo Mungu amelikusudia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nasema hivi? Kuna watu kama nilivyosema kwamba kuna watu wengine wameota wanachanjwa na mtu anaamka anakuta kweli damu zimetoka. Na mwingine, kuna wengine wameota wanaibiwa viatu. Kwa hiyo tayari pale adui ametumia lango la ndoto kuchukua mamlaka yako. Kwa sababu neno la Mungu linasema katika Waefeso, vaeni utayari miguuni, mkifungiwa utayari. Na kumbuka kwamba Mungu anasema ni mizuri kama nini miguu yao. Kuna watu wameota katika ndoto wanafungwa, na mwingine alisema kwamba ameamka asubuhi amekuta kweli amefungwa kwenye kitanda chake. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinatokea, lakini sipo hapa kuongelea mambo ya ndoto. Niko hapa kukwambia kwamba lazima utambue ndoto ni mlango, na huu mlango inategemea ni nani yuko hapo, ni nani amekaa hapo kuulinda huo mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaanza kusoma na Ayubu, kusoma kitabu cha Ayubu 33 kuanzia mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu ajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili neno linatuonyesha kwamba Mungu hunena na sisi, tena sio mara moja, mara mbili, mara tatu, hata tukiwa hatujali. Ndio maana kuna ndoto zinajirudia zile zile. Kuna ndoto inakuja mara kwanza, mara pili inajirudia vile vile, au inakuja kwa staili nyingine, lakini ujumbe unaweza ukawa ni ule ule. Pale usingizi mzito unapotujilia, neno la Mungu linasema. Hii ni Ayubu 33 kuanzia mstari wa 14. Kwa nini Mungu anasema na sisi? Analazimika kusema na sisi hata kwa njia ya ndoto. Hii ni njia mojawapo ambayo Mungu ameiweka kwa ajili ya kusudi lake. Ukisoma mstari wa 16 utaona pale, ndipo huyafunua masikio ya watu. Kwa hiyo kama kuna vitu Mungu anataka uvijue, upate kuvisikia, upate kuvijua, anaweza akakuletea kwa njia ya ndoto na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amuondoe mtu katika makusudio yake. Unaweza ukawa umekusudia kitu na usiku ukalala, Mungu Akakupa ujumbe kwa njia ya ndoto kwamba hicho kitu ni kizuri au ni kibaya. Na kumfichia mtu kiburi. Anasema yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni na uhai wake usiangamie kwa upanga. Kwa hiyo Mungu akitaka kuzuia nafsi zetu zisiende shimoni, njia mojawapo ambayo anaweza akaitumia njia ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kabisa Mungu anatumia lango, ndoto kama lango kufanya hayo mambo. Nikisoma Mwanzo 15, ukisoma Mwanzo 15 pale utaona kwamba neno la Mungu linasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Mungu alimtokea Abraham katika njozi na anaongea naye haya mambo. Abraham akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, atakaye imiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mahojiano yote Mungu na Abraham, neno la Mungu linasema Mungu alimtokea Abraham katika njozi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na utaona hapa ukiendelea pale kusoma, Mungu anamwambia Abraham, anamwambia kwa habari ya kwamba ataijiinulia uzao ambaye ni Isaka. Kwa hiyo Isaka Mungu alianza kumtambulisha kwenye ndoto, kwa sababu neno la Mungu linasema, nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahim alikuwa mzee, aliona umri unaenda, na aliyekuwa nyumbani kwake ni mfanyakazi wake. Kwa hiyo wakati Mungu amemtokea kwenye ndoto, akaona hii ndio chansi ya kuongea na Mungu. Akamwambia Mungu, inakuwaje mpaka leo mimi sina mtoto? Na kwa kawaida mtu ambaye yupo nyumbani kwangu ndiye atakayenirithi. Lakini Mungu alimwambia, huyo hatakurithi huyo kijakazi wako, lakini atakurithi atakayetoka katika viuno vyako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilitaka uone kwamba Mungu anaongea na sisi kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo ndoto ni mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyokuambia, inategemea nani yuko hapo ananilinda hilo lango, nani anamiliki lango lako la ndoto. Chunguza ndoto unazoota, utajua ya kwamba ni nani anamiliki lango lako la ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana leo hii sisi tunakwenda mbele za Mungu kwa kutumia damu ya Yesu Kristo ya ukombozi. Kwa hiyo ikiwa ni adui amelishikilia lango lako, ipo nguvu damuni mwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna kitu kingine ambacho nataka ujue. Haijalishi ndoto imetoka wapi, kuna vyanzo vya ndoto. Lakini cha kwanza kukimbilia pale unapoamka umeota ndoto, kimbilia kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi sasa hivi wamekuwa wakikimbilia kwa wanadamu. Yaani kabla ya kukimbilia hata kwa mtumishi, unatakiwa ukimbilie kwa Mungu, kwa sababu neno la Mungu linasema mtafsiri wa ndoto ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni Mwanzo 40. Mwanzo 40 ukianzia pale mstari wa 7, neno la Mungu linasema, akawauliza hao maakida wa Farao waliokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa bwana wake akisema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo? Wakamwambia, tumeota ndoto, wala hapana awezaye kutafsiri. Yusufu akawaambia, kufasiri si kazi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yusufu anajaribu kuwaambia hawa watu kwamba waondoe shaka, kufasiri ni kazi ya Mungu, sio kazi ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ukisoma Mwanzo 41 mstari wa 16, mstari wa 16, neno la Mungu linasema, Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani. Farao aliota ndoto Na baada ya watu wote kushindwa, akaitwa Yusufu, na Farao akawa amemwomba Yusufu apate kumtafsiria. Na Yusufu anataka Farao apate kutambua ya kwamba Mungu ndio ambaye anatafsiri ndoto, yaani ule uweza wa kutafsiri ndoto sio wake yeye, bali ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipata muda soma hii habari ya Mwanzo 40 yote na 41. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa leo tunakwenda kutumia damu ya Yesu. Kabla hapo nitakusomea pia Danieli, kitabu cha Danieli. Danieli 2. Danieli 2, neno la Mungu linasema. Neno la Mungu linasema, basi Danieli anasema alijibu akamwambia Arioko akida wa walinzi wa wafalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii? Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile. Basi Danieli akaingia akamuomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamuonyesha mfalme tafsiri ile. Kwa ufupi tu habari hii unaweza ukaisoma mwenyewe, lakini nitakuelezea kwa ufupi kwamba mfalme aliota ndoto na kulikuwa hakuna wa kutafsiri ndoto. Aliita wachawi, aliita waganga, aliita wenye hekima wote wa ukoo Babeli. Na alivyoota hiyo ndoto, alivyowaita walishindwa kutafsiri. Kwa hiyo mfalme akakasirika, akasema, akatangaza amri ya kwamba watu wote wenye hekima wauawe. Ingawa yeye mfalme katika wale wenye hekima wakina Danieli ambao walikuwa wanamtumaini Mungu hawakuitwa, lakini wenyewe walifikishiwa tu ujumbe wa kwamba Bwana, amri imetolewa, wenye hekima wote wa hapa wapate kuuawa. Ndipo Danieli akasema, hii amri mbona ya mfalme mbona kali sana? Na Danieli akaingia akamuomba mfalme ampe muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 17, ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Anania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza nini hapa? Ndio kile kitu nilichokuambia kwamba usikimbilie kwanza kwa mwanadamu, kimbilia kwa Mungu. Danieli alimwambia mfalme, nipe muda niingie kwenye maombi, na mfalme alimpa muda. Mstari wa 16, kisha yeye mfalme ampe muda, kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri yake. Na Danieli alivyopewa ule muda, aliutumia ule muda, aliwaambia wale wenzake wachache ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamuhimidi Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona walivyoingia kwenye maombi, Mungu aliwafunulia lile fumbo, kwa sababu yule mfalme aliota ile ndoto, na si kuota tu, alisahau mpaka ile ndoto aliyoota. Kwa hiyo alikuwa anataka mtu wa kumweleza jinsi alivyoota na tafsiri yake. Lakini Mungu alimjalia Danieli, na kwa sababu Danieli waliingia kwenye maombi na kuomba. Kwa hiyo na wewe unapoota ndoto, pa kwanza kabisa pa kukimbilia ni kwa Mungu, kwa sababu Mungu sio kwamba haleti ndoto ili sisi tusipate tafsiri yake. Na mara nyingi watu wengi unakuta mtu ukianza naye maombi, akishaanza maombi labda anaota, anaanza kuota. Mwingine anaweza kaota kwamba amekwama, yuko stendi amekwama. Kwa hiyo Mungu anajaribu kukusemesha kwamba mwanangu, hapo ndipo pa kuombea hicho kitu. Wengine wanaota wako wamerudishwa, wako kijijini kwao. Yaani kule kijijini labda kuna vitu vinafanyika. Kwa hiyo Mungu anajaribu kukuonyesha yale mambo ya sirini aliyosema kwamba nitawaonyesha watu wangu mambo ya sirini yaliyojificha. Nataka ujue kwamba ndoto ni mlango, na wengine wamepata uvamizi kwenye ndoto, wengine wamekabwa kwenye ndoto. Ukiona hivyo ujue lango lako halilindwi na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma maisha ya Yesu pia yalibebwa na ndoto. Utasoma mwenyewe Mathayo 1 Yote na Mathayo 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakwenda kusoma Kutoka 12. Kutoka 12, neno la Mungu linasema, nanyi twaeni tawi la hisopo mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yoyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao Wamisri. Na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anawaambia wana wa Israeli baada ya kuteseka miaka 400, anawaambia njia ya kutoka, mtatwaa damu kwenye kibakuli, alafu mtachukua hisopo mtapiga kwenye miimo ya milango na vizingiti vyake. Anasema mtakapofanya hivyo, nitakapoiona hiyo damu nitapita mimi, nitakaa juu na sitaacha muharibu apate kuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikiwa hii damu ya wanyama iliwakomboa wale, sisi damu ya agano jipya ni damu ya Yesu, ni agano lililo bora zaidi. Ndio maana nakwambia kwa uhakika kabisa tunakwenda kutumia damu ya Yesu kuombea malango ya ndoto. Na wewe mwenyewe uwe na tabia ya kunyunyiza au kupaka damu ya Yesu kwenye lango lako la ndoto, na utaona ukianza kufanya hivyo, hakika na nakwambia Mungu ndio atakuwa analitumia lango lako la ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka Mungu anatumia lango la ndoto, anaweza akakuonyesha mambo yajayo, mambo yaliyopita ambayo labda yamekukwamisha, au kuna kitu Mungu anataka kukuagiza, anataka kufanya. Njia rahisi ambayo Mungu anaongea na njia ambayo mwanadamu anakuwa yuko kwenye utulivu ni wakati yuko usingizini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu shetani yeye kazi yake ni kuiga, na yeye ameingilia lango la ndoto kuingiza vitu vyake. Kuna mwingine aliota walikuwa kwenye gari na watu, sikumbuki kama alisema ni marafiki au ndugu zake, lakini akaona pochi yake inaibiwa na wanawake wawili. Na baada ya hapo yule dada akapata shida ya uchumi. Kwa hiyo kumbuka kwamba Mungu alisema naye katika ndoto, alimuonyesha, lakini kwa sababu hatuna maarifa ya neno, neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hatuna maarifa ya neno. Kwa hiyo unakuta hakuombea ile ndoto au aliipuuzia. Na Mungu anaweza akasema na wewe kama alivyosema kwenye Ayubu pale kwamba mara moja, mara mbili, mara tatu, ikiwa mtu ajali, yani ikiwa mtu amepuuzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunaenda, ninasimama mimi kama kuhani wa Mungu, ninakwenda kuomba kwa ajili ya malango ya ndoto ya watakatifu wa Mungu katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anakwenda kuyakomboa kwa sababu damu ya Yesu ni damu ya ukombozi. Na neno la Mungu linasema, neno la Mungu linapiga mbio. Neno la Mungu limekufikia hapo na halitamrudia Mungu bure mpaka limetimiza makusudi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina imani sana na Yesu ninayemtumikia. Nina imani sana na neno la Mungu kwa sababu nimeliona neno la Mungu likitenda. Neno la Mungu ni halisi, linatenda. Neno la Mungu linatembea, li hai, linatufikia, linatutoa katika maangamizo yetu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakuna kitu ambacho kinauzi kama ukiwa unaomba, yani umeokoka, ukijiangalia umeokoka, unampenda Yesu, alafu unaomba, kabla ya kulala unaomba, lakini unalala unapata uvamizi wa kwenye ndoto. Kuna watu shetani amezini nao kwenye ndoto. Kuna watu wanazini mpaka na wanyama kwenye ndoto. Kumbuka tayari pale ile ni roho inaingizwa na sumu inaingizwa ya kuua maisha yako. Na ndio maana tunakwenda kuomba kukomboa leo hii lango lako la ndoto. Kumbuka damu ya Yesu ndio damu ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndiyo damu ya ukombozi. Haijalishi hilo lango limekamatwa kiasi gani, ipo nguvu damuni mwa Yesu ambayo inaweza kulipa kila gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nguvu ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa muamini Yesu yatosha. Amen. Amen. Basi tunakwenda kuingia kwenye maombi sasa, na utashika kwenye kifua chako hapo, yani kwenye moyo wako hapo, kwenye moyo wako utashika ishara ya kuomba msaada kwa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Nami ninakwenda kukuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya neno lako lililo hai Baba. Tumelisikia neno lako lina nguvu. Neno lako Mungu limepita katika mioyo yetu Bwana. Neno lako Mungu linapasua kila kitu Baba. Neno lako Mungu linagawanya mafuta. Neno lako Mungu linapenya kwenye nafsi. Neno lako Mungu li hai. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu kwa kunijalia kulisema neno lako Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo unirehemu mahali ambapo kitu ambacho nimekiacha au Mungu nimesema kwa upungufu. E Mungu, ninakusihi upate kunirehemu. Ninakuja kwako Baba kama kuhani wako katika damu ya Yesu. Ninaingia patakatifu pa patakatifu pasipoumbwa na mikono ya wanadamu. Naingia katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa damu yako ya agano jipya Bwana Yesu, kwa sadaka ya damu yako ninaingia nayo Mungu patakatifu pa mbinguni. Tazama Bwana Yesu, damu yako iko mbele zako Bwana. Ni damu ya agano jipya iliyoamriwa na Mungu. Baba, ninapiga magoti, ninapiga magoti Baba, kwa damu yako takatifu ya agano jipya ninaomba upate kunirehemu. Unisamehe dhambi zangu, uovu wangu na uasi wangu wote. Upate kunihurumia Bwana, upate kunitakasa kwa damu yako, mwana kondoo wa Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu ninajichovya kwenye kisima cha damu ya mwana kondoo wa Mungu. Kama kuhani wako Baba, ninaomba kutakasika katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. E Mungu, ninakusihi upate kurehemu. Rehemu Bwana madhabahu hii Bwana. Rehemu Mungu, rehemu Bwana. Jambo lolote Baba ambalo litafanya usijibu maombi haya Bwana Yesu, ninakusihi Baba upate kusamehe na damu yako ya utakaso ipate kupita. Ipo nguvu damuni mwa Yesu na neema yako Baba yatutosha watoto wako. Bwana Yesu, tazama mikono hii ni ishara ya sisi kutafuta msaada wetu kwako uliyezifanya mbingu na nchi. Nami Baba kama kuhani wako ninaweka mkono huu Bwana juu ya mkono huo Bwana, katika jina la Yesu Kristo, juu ya mikono hii ya watoto wako, mfalme wa amani. Mungu Baba, mkono huu ukawe mkono wako sasa Bwana Yesu, wenye alama katikati, ishara ya kutupenda Baba. Katika jina la Yesu ninasimama kama kuhani, nimeketi kwenye kiti cha ukuhani kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu ya agano jipya. Bwana Yesu, ninaomba toba kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya binti huyu, kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya watoto hawa. E Mungu, ninatubu kwa ajili yao Bwana na familia zao Baba na watakatifu wako wote Mungu, katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Ninasimama mimi Mungu kama kuhani katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu Kristo ya agano jipya. Asante Mungu Baba kwa uaminifu wako. Baba, ninaomba upate kurehemu, upate kusamehe dhambi zao na uovu wao Mungu waliofanya kwa kujua kutokujua. Ninajua jambo moja tu Bwana, wamekutenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wako. E Mungu, upate kusamehe. Samehe Mungu uovu wa mababa zao na mababu zao vizazi 400 vilivyopita, uovu wa ukoo wao Bwana. Samehe Mungu ardhi zao. Samehe Baba yangu wa mbinguni jambo lolote ambalo limekuhuzunisha katika maisha yao Bwana, ukapate kurehemu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kama uishivyo Mungu ndivyo neno lako linavyoishi. Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninakusihi kwa ajili ya jambo lolote lile lililofungulia mlango na adui amepata upenyo wa kuingia kwenye malango ya ndoto ya watoto wako na kutaka kumiliki na kuingiza chochote katika malango yao Bwana, na kuyateka malango yao, na akaketi hapo adui na kupitisha vitu vyake. Na Mungu, watoto wako wamekuwa wakiteseka katika maisha yao kwa jinsi yote ile Bwana. E Mungu, ipo nguvu damuni mwa Yesu. Nami Mungu ninaomba toba, ninaomba rehema Kwa ajili ya malango hayo Bwana, nikikusii Baba upate kusamehe, nikikusii Baba upate kurehemu, kwa sifa na utukufu wa jina lako Baba. Baba, samehe kitu chochote kilichofungulia mlango na adui amepata upenyo kumiliki malango ya watoto wako Bwana. Ipo nguvu ya ukombozi damuni mwa Yesu. Nami Baba ninaichota damu yako madhabahuni kwako sasa. Ninanyunyiza damu ya Yesu Kristo ya Agano Jipya kwenye lango la ndoto la watoto wako Bwana. Nanyunyiza damu ya Yesu Kristo ya Agano Jipya kwenye lango la ndoto lako wewe mama, wewe baba, wewe kijana, wewe binti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe mtoto, ninanyunyiza damu ya Yesu Kristo ya Agano Jipya kwenye hayo malango sasa. E Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaachilia damu ya Yesu. Ni damu ya Agano Jipya iliyoamriwa na Mungu, ni agano lililo bora zaidi Bwana. E Mungu, umesema utakapoiona hiyo damu utakaa juu na utaacha mharibu apate kupita. Nami Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaichota damu ya Yesu Kristo aliye Pasaka wetu, Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliyekwisha kutolewa mara moja tu. Kwa jina la Yesu Kristo ninapaka damu ya Yesu katika hayo malango Baba. Kwa jina la Yesu Kristo nikiamuru nguvu za giza zipate kuachia malango ya ndoto ya watakatifu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu za giza uliyeshika hayo malango upate kuachia sasa, kwa maana ninalituma neno la Mungu juu yako. Imeandikwa na Mungu wetu ni Mungu moto lao. Mapepo ya kuzimu yaliyoshika malango ya ndoto, yaliyoshika malango ya ndoto, kwa jina la Yesu Kristo yapate kuachia sasa. Achia shetani kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo ninakuamuru upate kuachia malango ya ndoto katika jina la Yesu Kristo, kwa maana damu ya Yesu imepita hapo, damu ya mwana kondoo wa Mungu, msamaha wa Mungu umepita kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu limepita, hakuna kitakachoweza kustirika. Ninayeyusha alama zote za kipepo zilizokuwa zinampa uhalali adui kufuatilia lango lako la ndoto, kulishikilia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, ninayakusanya hayo malango Bwana, ninayachovya katika kisima cha damu ya mwana kondoo wa Mungu, ninayazamisha malango ya ndoto ya mama huyu Bwana, ya baba huyu Baba, ya kijana huyu, ya binti huyu, ya watoto hawa, ya bibi huyu, ya babu huyu, ninazamisha kwenye kisima cha damu ya mwana kondoo wa Mungu ya Agano Jipya. Ni damu ya Yesu iliyoamriwa na Mungu. Mungu umesema utakapoiona hiyo damu, e Mungu Baba, iangalie damu yako sasa Bwana, ukakumbuke agano lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukawakomboe watoto wako Baba, ukawaokoe watoto wako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ninanyunyiza damu ya Yesu, ninayachovya malango kwenye kisima cha damu ya mwana kondoo wa Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninateka wakuu wa giza hili, wafalme wa anga, majeshi ya mapepo wabaya, mapepo wachafu katika ulimwengu wa kiroho, na kuteka Lusifa, shetani na mawakala wako wote. Ninawafunga kwa mnyororo wa damu ya Yesu, ninawaseta kuzimu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nguvu za giza, nguvu za giza uliyekaa kwenye hayo malango na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai upate kuachia sasa. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaliachilia neno la Mungu, imeandikwa na Mungu wangu ni Mungu moto lao. Ninakuunguza kwa upanga wa Roho Mtakatifu, upanga wa Mungu upate kukatakata na moto wa Roho Mtakatifu kuunguze kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ipo nguvu damuni mwa Yesu. Bwana Yesu, ninasema asante kwa maana damu yako Bwana Yesu inaondoa la kwanza na kusimamisha la pili. Ninatamka utakaso na uponyaji Mungu juu ya malango hayo Bwana. Na Bwana Yesu, ninayaweka malango hayo wakfu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninayakusanya Mungu na kuyakabidhi katika mikono yako Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu yatumie wewe Bwana sawasawa na mapenzi yako Mungu, kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya ufalme wako Bwana. Tumia malango hayo Bwana, kwa maana leo hii Bwana Yesu ninaachilia alama, alama ya damu ya mwana kondoo wa Mungu, alama ya Kristo kwenye hayo malango Baba. Ninayapaka katika vizingiti na miimo ya malango hayo Baba na Bwana Yesu. Ninapaka damu ya Yesu Kristo ya Agano Jipya kama kuhani wako Mungu, kwa mamlaka niliyo nayo ndani yako Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninasema asante kwa uaminifu wako, na ninafuta sumu yote ya kipepo iliyokwisha ingia kwenye maisha yao Bwana Yesu kupitia lango la ndoto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaachilia damu Ya Yesu kwenye maisha ya watakatifu wako Bwana, kwenye maisha ya mama huyu, kwenye maisha ya baba huyu, kwenye maisha ya kijana huyu, kwenye maisha ya binti huyu, na achilia damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo wa Mungu yenye kuondoa kila sumu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ipo nguvu damuni mwa Yesu. Natamka uponyaji na utakaso maeneo yote yaliyozulika maisha yao Bwana Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, na watamkia uhuru wao Bwana, sawasawa na Isaya 61. Bwana Yesu umekuja kufungua waliofungwa, kuwaweka huru mateka wote. Nami Mungu ninasema asante kwa uaminifu wako na ukuu wako Bwana, kwa maana Baba nimeuona mkono wako Bwana, nimeona nguvu zako zikishuka Bwana, nimeona jeshi lako la malaika Bwana Yesu likishuka, kwa maana sasa Bwana Yesu malango haya Bwana ni malango yako Bwana. Kwa sifa na utukufu wa jina lako ninalipa kila gharama wanazodaiwa watoto wako kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu ya Agano Jipya, katika jina la Yesu Kristo, kwa maana damu ya Yesu imelipa kila gharama, na hati zote za mashtaka kwa damu ya Yesu Kristo zimegongelewa msalabani. Na nyunyiza damu ya Yesu juu ya viapo vyote na maagano yote Mungu, watoto wako walioingia kwa kujua kutokujua, walioingizwa kwa kujua kutokujua kwa njia ya ndoto. Bwana Yesu, ninaachilia damu yako takatifu sasa, damu ya Yesu juu ya maagano hayo, damu ya rehema na neema, damu ya ukombozi, na kwenye viapo hivyo ipo nguvu damuni mwa Yesu, ipo nguvu damuni mwa Yesu. Nafuta alama zote za kipepo kwa jina la Yesu Kristo zilizopita kwa njia ya ndoto, kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu ninafuta kwenye miili yao, nafuta kwenye anga, nafuta kwenye ardhi, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu upo hai Bwana. Kitu chochote kinachompa adui uhalali wa kuendelea kushikilia hayo malango, ninaachilia damu ya Yesu sasa Baba. Ninanyunyiza damu ya Yesu Kristo, hata vile ambavyo vimejificha Bwana Yesu vikakutane na damu yako sasa, katika jina la Yesu Kristo. Baba Bwana Yesu, angalia shetani hana cha kusimamia tena, nami ninaamuru ufalme wa giza upate kuachia malango hayo, malango ya kiroho, malango ya ndoto ya watoto wa Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ninauzungushia sasa, ninawazungushia ukuta wa damu ya mwana kondoo wa Mungu kwenye malango ya ndoto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu upo hai, unadumu ukituombea milele yote Bwana. Asante Mungu kwa kuwa umenisikia. Nimeomba kwa jina lako Bwana Yesu, na ninapokea kwa imani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sifa zote na heshima zote Mungu nakurudishia wewe katika jina la Yesu. Naenda kinyume na roho za visasi na mijilipiza kisasi, havina mamlaka juu yetu kwa jina la Yesu Kristo, kwa maana imeandikwa, kisasi ni juu yako Bwana Mungu wa majeshi. Nami nalituma neno lililo moto na upanga juu ya kila roho iliyojinua na jina na itakayojiinua. Imeandikwa, na Mungu wangu ni Mungu moto lao. Moto wa Mungu na upanga wa Roho Mtakatifu uwateketeze na kuanguza kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, nasema asante. Asante kwa uaminifu wako Baba. Asante kwa ukuu wako Baba. Asante kwa rehema zako na asante kwa baraka zako. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe na mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Naifunika ibada hii kwa damu ya Yesu na ikabidhi katika mikono ya Roho Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aishie na kutawala milele yote. Tumeomba kwa imani na kupokea kwa imani. Kila mmoja aseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa unaomba maombi yako kabla hujaenda kulala, chota damu ya Yesu, nyunyiza kwenye lango lako la ndoto au paka kwenye lango lako la ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyunyiza kwenye malango ya kiroho na madirisha ya kiroho ya mahali unapolala. Tamka tu kwa imani, unatamka katika jina la Yesu na nyunyiza damu ya Yesu kwenye malango ya kiroho na madirisha ya kiroho ya mahali hapa, kwenye ardhi hii, kwenye nyumba hii, na nyunyiza kwenye malango ya kiroho na madirisha ya kiroho ya ndoto, na nyunyiza damu ya Yesu, au unapaka damu ya Yesu Kristo ya Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Agano Jipya. Nimekuonyesha hapa kwamba kwenye Kutoka Mungu anasema nitakapoiona hiyo damu nitakaa juu na sitaacha mharibu apate kuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo la kwanza ambalo nataka nikwambie. Kitu cha pili, Bwana Yesu amekukomboa. Mungu amekukomboa. Sasa udumu katika Kristo. Na kama ulikuwa hujampa maisha yako Bwana Yesu, ninaomba upate kufungua moyo wako, upate kusema ndio kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu haitakusaidia sana umepokea muujiza na aliyekupa muujiza ukamwacha nyuma, ukaenda mbele. Uwe na uhakika utafika njiani utakwama, kwa sababu adui ambaye anatakiwa alinde muujiza wako yupo nyuma, umemwacha. Aliyekukomboa umemwacha, unaenda mwenyewe bila Yesu. Unatakiwa utembee na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama ulikuwa hujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, au kama ulikuwa umerudi nyuma, hujatengeneza na Mungu, una wasiwasi kwamba umerudi nyuma, huna uhakika. Nikisema huna uhakika, yani huna uhakika. Huna uhakika hata ukifa sasa hivi unaenda wapi, huna uhakika. Basi inabidi utengeneze na Mungu. Inabidi utengeneze na Mungu. Na ukiona unaogopa kufa, hujui unapokwenda. Ndio maana Mtume Paulo alisema kuishi kwangu ni Kristo na kufa kwangu ni faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa ndani ya Yesu, unavyoendelea kuishi unamzalia Mungu matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kufa ni faida kwa sababu unaenda kuishi pamoja na Kristo milele yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi na neno la Mungu linasema kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa ni lazima, haitoshi tu kusema unamwamini Yesu kama haumkiri kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama hauamini kazi iliyofanyika pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kama upo tayari kumpokea Bwana Yesu, ninaomba usali sala hii kwa imani. Fungua moyo wako, Mungu yuko na wewe, na Mungu amesema atatupigania na sisi tutanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako Baba. Mimi, jitaje jina. Mimi ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizofanya kwa kujua au kutokujua. Bwana Yesu, ninakukimbilia Bwana Yesu. Nimesikia habari zako ya kwamba unaokoa. Nimesikia habari zako ya kwamba unauisha. Bwana Yesu, na ukimbilia msalaba wako. Naikimbilia damu yako Bwana Yesu. Nalikimbilia jina lako Bwana Yesu. Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote na unioshe kwa damu yako ya agano jipya. Bwana Yesu, ninaomba unisafishe roho yangu, nafsi yangu, moyo wangu, maisha yangu, mwili wangu, viungo vyangu vitakasike kwa damu yako Bwana Yesu ya agano jipya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaomba unisaidie nidumu ndani yako. Bwana Yesu, ninaomba Roho wako Mtakatifu aniongoze katika njia ya haki kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Bwana Yesu, ninakuamini kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ninakukiri Bwana Yesu, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaamini Bwana Yesu ya kwamba Mungu Baba alikufufua katika wafu. Asante Bwana Yesu, kwa maana umesema kila anayeamini hatatayarika, kila anayekuja kwako hutamtupa nje kamwe. Na mimi Baba ninasema asante, kwa maana siku hii ninakuja kwako, hutanitupa nje kamwe Bwana. Asante Bwana Yesu, ninaomba unibane madhabahuni kwako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nimeomba kwa imani katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Ukiwa umefanya hii sala, Mungu amekusamehe na wewe unatakiwa ujisamehe, usijihukumu, usijihukumu, utakosa ujasiri wa kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa mafundisho unaweza ukaungana na sisi, mafundisho ya neno la Mungu. Unaweza ukaungana na sisi kwa namba hizi: jumlisha 255 718 293144. Namba nyingine ni jumlisha 255 769 145925. Utatuma message, tutakuunganisha pamoja ili uwe unapata mafundisho. Ni lazima udumu katika neno la Mungu. Tumia muda wako pia kusoma neno la Mungu. Kwa Mungu kuna faida, kuna faida kubwa sana. Mungu akubariki sana na Mungu azidi kukutunza katika jina la Yesu. Amen.